Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Wanakwambia leo ndiyo leo. Hatimaye siku ya leo ni tarehe 29 ya mwezi wa saba mwaka 2021. Tutakwenda kushuhudia hukumu nzito ya mchezaji Bernard Morrison ambaye kwa sasa kesi yake ipo CAS. Ifahamike, Morrison aliweza kushtakiwa na waajiri wake wa kwanza ambao waliweza kumleta nchini Tanzania, Yanga Sports Club, ambapo Yanga walienda kudai haki yao kuhusiana na swala la mkataba wa Morrison na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa upande wa Yanga, wao wanadai kwamba mchezaji Bernard Morrison aliweza kusaini Simba Sports Club akiwa na mkataba na Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wao walimtumia Bernard Morrison kimakosa katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mujibu wa Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Simba wao wanasema kwamba mchezaji Bernard Morrison aliweza kusainiwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kutokana na mkataba wake na Yanga kuvunjwa, ambapo tuweza kushuhudia katika msimu mmoja uliopita kesi ya Bernard Morrison iliweza kusikilizwa katika bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Bodi hii inaundwa kutoka katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, TFF. Na kwa upande mwingine maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na bodi ni kwamba mkataba wa Morrison na Yanga uliweza kuvunjwa. Na kwa upande mwingine ifahamike mchezaji Bernard Morrison aliweza kushauriwa ama aliweza kutakiwa kulipa kiasi cha fedha katika klabu ya soka Yanga. Sasa siku ya leo, ikiwa siku ya leo ndiyo mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS itakwenda kutoa majibu ya kesi ya Bernard Morrison. Na kuambiwa mchezaji Bernard Morrison kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito majira ya asubuhi, ambapo ifahamike Bernard Morrison ameweza kuandika hivi: "Even in the abundance of water the fool will still be the threats, wish me well today." Ujumbe huu wa Morrison ukiwa unamaanisha hivi: hata palipo na maji mengi wajinga bado wataona kiu. Hata palipo na maji mengi wajinga bado wataona kiu, niombeeni leo. Kwa upande mwingine, Yanga ifahamike kwa sasa ina wachezaji wengi wazuri sana, na ifahamike wachezaji hao tunaona wameweza kufanya poa, tukiongelea Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Yacouba Songne na wachezaji wengine wengine wengi. Sasa bado wanamhitaji Bernard Morrison. Ndio ujumbe wa Bernard Morrison akimaanisha kwamba hata palipo na maji mengi wajinga bado wataona kiu, niombeeni leo. Kwa hiyo Morrison anaomba maombezi kutoka kwa mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wale wote ambao wanampenda raia huyu wa Ghana. Kwa upande mwingine, kesi ya leo ndiyo ataenda kusomewa hukumu yake kuhusiana na mustakabali wake wa mkataba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ifahamike kupitia kwa Yanga, mwanasheria wa Yanga Simon Patrick yeye amesema hawezi kuzungumza chochote hadi kesi hiyo itakaposikilizwa, na ndio maana tunaona kwa upande mwingine kesi hiyo inasimamiwa na jaji kutoka nchini Uingereza Patrick Stewart, na kesi hii inamkabili Bernard Morrison na Yanga. Na kwa upande mwingine Yanga kwa upande wao wanaamini kwamba watashinda kesi hiyo, na iwapo Yanga watashinda kesi hiyo, basi kuna maamuzi ambayo yanaweza kutokea. Huenda tukashuhudia Yanga wakitawazwa kuwa mabingwa wa Vodacom Premier League na Simba kupokonywa pointi, na iwapo Bernard Morrison atashinda, basi Morrison ataendelea kutamba na kuvaa jezi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo unaona kwa upande mwingine kesi imekuwa nzito na siku ya leo ndiyo mwisho wake. Morrison anakwenda kusomea hukumu na yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba anaomba maombezi ya wanamsimbazi. Hebu dondosha maoni kwa upande wako, wewe unaongelea vipi na unaipokea vipi maombezi ya Bernard Morrison, unaongelea vipi? Mtakie neno lolote Bernard Morrison kuelekea katika hukumu hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.